Hongera kwa kufika. Haleluya. Mwambie hongera kwa kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie katikati ya wengi wewe umechaguliwa. Mwambie kaa mkao mzuri wa kupokea, usije ukawa umekuja bure. Mwambie jirani usinisemeshe, nahitaji kuwa makini kumsikia Bwana. Amen. Brother, ungepata na stand eh? Unaweza ukachoka sana. Imekaa mpaka siku ya mwisho. Haleluya. Kwa hiyo usiwe mtoro. Kesho, kesho kutwa, mimi nafikiri mimi litakiwa ndio nichoke, sio nyie, kwa sababu jana tumetoka kuhudumia watu, lakini sichoki. Kwa nini? Kwa sababu naimarishwa kila ninapofanya kazi ya Mungu kwa bidii, naimarishwa. Kwa hata we kila utakapokuwa unahudhuria kwa bidii utaimarishwa. Ni tofauti mwanafunzi ambaye anakuwepo shuleni kila siku na wale ambao hawaendi shuleni, wanaenda wanapojisikia, ufahamu wao unakuwa tofauti. Kwa kama sisi ni wanafunzi wa Kristo, tamani kila unaposikia darasa linakuhitaji fika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana vitu kwa ajili yako. Na wiki hili utakapoacha vitu vyako mpaka Ijumaa, alafu ukang'ang'ana na hii semina kwa ajili yako, utaenda viwango vingine. Nimeona wakati tuna maombi ya vijana ya usiku, kuna kijana wangu mmoja tunamaliza maombi tu akanitumia message akisema, baba alikuwa hana kazi, amepata kazi ambayo mshahara ni 350,000 kwa mwezi. Kanitafuta kaniambia, baba, nimepata kazi, naomba unipe kibali. Nimempa kibali, anaanza hiyo kazi Alhamisi. Kwa ndani ya zile siku za mkesha wa vijana nilikuwa na siku 5 nao, tulikuwa tuko hapa usiku. Kazi yake imefumuka. Bwana Yesu asifiwe. Ameonekana amehitajika. Sasa kazi ya mshahara wa 350,000 sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, na ni kijana tu hajaoa. Kwa Mungu amempa kazi kupitia unyenyekevu. Kwa hata wewe utakapokuwa mnyenyekevu kwenye semina hii, kuna vitu vitaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa ni kuwa tu mnyenyekevu, na mimi nitakuwa mwaminifu kwenye muda pia, tuwahi kumaliza, ila naomba pia mjitahidi kuwahi kufika ili tuanze pamoja. Baba, asante, libariki neno lako katika jina la Yesu. Amen. Unayeandika, andika muunganiko wa mwanamke na madhabahu unavyoweza kuleta matokeo kwenye familia. Unavyoweza kuleta matokeo kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna kitu kikubwa sana ambacho mwanamke unatakiwa uelewe katika maisha tunayoishi kuanzia mwanzo mpaka sasa na mpaka mwisho. Vita ya mwanamke ni tofauti kabisa na vita ya mwanaume. Mapito ya mwanamke ni tofauti kabisa na mapito ya mwanaume. Uhitaji wa mwanamke ni tofauti kabisa na uhitaji wa mwanaume. Kwa Mungu akawa ananiambia kati ya mwanamke na mwanamume, mwanamke anahitaji kuwa karibu sana na Mungu kwa sababu anapitia vitu vingi, kwa sababu yeye ni mtu wa muhimu kwenye jamii. Anapitia vitu vingi kwa sababu yeye ni msababishaji wa vitu kutokea. Na wakati naendelea kusikia hiyo sauti, nikawa nasikia sauti ikiniambia kwamba mwanamke ndio lango la wokovu. Yaani Yesu pasipo mwanamke asingekuwepo duniani. Kwa kama mwanamke ndio lango la wokovu, uwe na uhakika shetani atafanya vita na mwanamke kila itwapo leo. Kwa nini? Kwa sababu miujiza yote inayotokea, wachungaji tunasimama, tunahubiri, watu wanafunguliwa kwa jina la Yesu, lakini chanzo cha Kristo kuwepo duniani ni mwanamke. Kwa nini shetani anamuinda mwanamke? Kwa sababu baba asipokuwepo familia inaweza kuwa salama, sio mama. Kwa shetani akitaka kuipiga familia anampiga mwanamke. Sasa kitu cha ajabu ambacho kinaendelea na watu wapate ufahamu, wapate kuelewa. Ndio maana leo tuna wingu kubwa la wanawake ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta majibu. Mwanamke ni kiumbe kinachohangaika kutafuta majibu kwa sababu ana maswali mengi yanayotembea nayo. Kwa hiyo unakuta waganga wa kienyeji wengi leo hii ukienda, wanawake ndio wamepanga foleni. Kwa nini? Kwa sababu shetani Amewapiga vita na amewapotosha mahali sahihi pa kwenda. Lakini mna heri ninyi ambao mmekimbilia madhabahu, kwa sababu mnapotaka mabadiliko kwenye nyumba zenu lazima muwe na muunganiko mzuri na madhabahu. Na ndio maana utakuwa pamoja na mimi, mwanaume hata angekuwa mlevi, hata angekuwa jambazi, hataki kuoa jambazi mwenzake, hataki kuoa mlevi mwenzake, anataka mwanamke anayesali. Kwa nini anataka mwanamke anayesali? Kibibilia mwanamke anayesali ni mlinzi wa familia, kuanzia baba mpaka watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kuna kitu nataka nikufundishe kitakusaidia. Kama ni mwanamke ambaye umepokea neema hii ya wokovu, kuna vitu hapa nataka nikufundishe vikusaidie. Jenga tabia inayolingana na maono yako, kwa sababu ndani yako kuna maono. Jenga tabia inayolingana na maono yako. Kwa kawaida ukitaka kumjua mtu na kesho yake ikoje, angalia tabia yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jenga tabia inayolingana na maono yako. Kwa kawaida ukitaka mwanamke umjue yukoje, iangalie tabia yake. Mwanamke yoyote mwenye tabia ya kumpenda Mungu, mwanamke yoyote mwenye tabia ya maombi, huyu mwanamke ana future. Huyu mwanamke anaenda mahali pasipokuwa pa kawaida. Hata kama leo ataonekana hana kitu, hata kama leo maisha yake yataonekana ya shida, lakini tabia yake tu ya kumpenda Mungu, lazima mambo mazuri yatokee kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani, jenga tabia inayolingana na maono yako. Mwambie watu wataijua kesho yako ikoje kwa tabia yako ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tabia ni muhimu sana katika kuziandaa na kuzifikia ndoto zako. Huwezi kuwa tofauti na tabia yako. Ndio maana anayehangaika kufikiria ujenzi inawezekana sio mwanaume, ni mwanamke. Ndio maana anayehangaika ada za watoto zipatikane, anawaza, inawezekana kwa asilimia kubwa ni mwanamke. Mwanaume anaweza kupata fedha akatumia vibaya, lakini sio mwanamke kupata fedha akatumia vibaya. Ndio maana mwanamke anataka hata kumanage fedha ambayo mume wake anapata, akiiweka peupe, wapange mipango pamoja. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwanamke umekaa uchungu wa maendeleo, umekaa uchungu wa mafanikio, anatamani kuona mambo yanaenda. Ndio maana Biblia inasema mwanamke mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani? Wa mama. Kwa nini ni mzigo wa mama? Na wakati mtoto alipatikana kupitia mama na baba. Kwa sababu mimi ni baba, huyu ni mama, ni tofauti. Mwanamke hataki kuona upumbavu unatokea. Baba unaweza ukatokea upumbavu na akaendelea na majukumu mengine, lakini mwanamke tatizo linapotokea kwenye familia, hilo tatizo anatembea nalo moyoni. Ndio maana idadi kubwa ya wanawake waliokufa na pressure, waliokufa na matatizo ya mshtuko ni wale ambao familia zao zinasumbua. Sasa nini kinachotokea? Usipokuwa na elimu ya kutosha kuhusu Mungu, huwezi kuwa na familia bora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mwisho wa ibada hii tutaombea ufahamu wako. Ufahamu wa mwanamke ukifunguliwa, dunia imepona. Ufahamu wa mwanamke ukifunguliwa, chakula kimeingia ndani ya nyumba. Ufahamu wa mwanamke ukifunguliwa, watoto wamebarikiwa. Ufahamu wa mwanamke ukifunguliwa, mume amepona. Ufahamu wa mwanamke ukifunguliwa, mazingira yatamfurahia. Ndio maana shetani leo amepiga fahamu nyingi za wanawake. Wanawake wengi leo wanajiuza, hawakustahili kujiuza. Kwa nini? Kwa sababu fahamu zao zimefungwa. Mwanamke ukijitambua baada ya semina hii, utaenda kufanya mambo makubwa. Na hata kama mme wako anakusumbua, shida sio mme wako, shida ni ufahamu wako ulikuwa hujafunguliwa. Inawezekana ufahamu ungefunguliwa, ungepiga magoti, ungelia mbele za Bwana. Huyo mwanaume anaweza akabadilika na watoto wakabadilika. Mtoto anayevuta bangi, anayepata shida sana ni mama, sio baba. Mtoto anayeingia kwenye madawa ya kulevya, anayepata shida sana ni mama, sio baba. Na ndio maana wakati naangalia juzi hiyo clip ya Kongo, wakati wale vijana wanauawa, naona wanawake wanalia, lakini baadhi ya wanaume wanafurahia kwamba wamefanya sahihi kuwaua. Lakini angalia mwanamke ana machozi, hataki kuona kitu kinapotea. Ndio maana moyo wa mwanamke umejawa na subira. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, ufahamu wako ukifunguliwa, taifa litapata faida. Yako iko salama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakufundisha uelewe, ukielewa hata kanisa litapata faida pia.
Ndio maana ukiangalia kanisani, makanisa mengi idadi kubwa ni ya wanawake, sio wanaume. Na maendeleo mengi kanisani yanasababishwa na wanawake, sio wanaume. Kwa hiyo shetani kama anataka kufanya vita, atafanya vita na mwanamke, kwa sababu shetani anafanya vita na mtu anayesababisha maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mwanamke unatakiwa kupukutisha vitu vinavyokupukutisha. Nasikia nguvu za Mungu. Mwanamke unatakiwa kupukutisha vitu vinavyokupukutisha. Wewe sio kila kitu, kwa hiyo huwezi kufanya kila kitu, na haupo kwa ajili ya kumfurahisha kila mtu. Upo kwa ajili ya kutimiza maono ya Mungu aliyoweka ndani yako na familia yako kuwa salama katika maisha. Upukutishe marafiki wasiofaa. Marafiki wamepoteza wengi wanawake. Angalia type ya watu ambao unatakiwa kuishi nao, watu ambao unatakiwa kuongozana nao. Pukutisha mazingira ambayo yanakupotezea muda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumzia marafiki na mazingira? Marafiki na mazingira ni adui ambaye ameua ndoto nyingi kwa wanawake. Kwa sababu marafiki unaoambatana nao kama sio type yako, kama hawezi kusababisha wewe kuendelea, basi watasababisha wewe ufe. Ndio maana wengi ambao wameacha kumtumikia Mungu, chanzo chao kilikuwa marafiki. Hata wafanyabiashara ambao walikuwa wanaendelea wamerudi nyuma ghafla, chanzo ilikuwa marafiki. Ukiwa mwanamke ambao ufahamu wako umefunguliwa, hautaambatana na kila mtu. Utamfanya Yesu kuwa rafiki kuliko marafiki ambao wanakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sema Yesu nisaidie. Ambacho hutaki kusahau, usisahau ya kuwa wewe ni msaidizi. Mwanaume ni kiongozi ila hawezi kwenda bila msaidizi. Wewe ni msaidizi. Kama mwanaume angekuwa amekamilika kwenye kila kitu, hakukuwa na sababu ya kuwepo msaidizi. Ukiona msaidizi anakuja, manake kuna udhaifu ambao upo kwa mwanaume unaotakiwa ukamilishwe na mwanamke. Mwambie jirani yako wewe ni msaidizi. Mwambie wewe ni msaidizi. Mwanaume ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa shetani akitaka kupiga maono ya mwanaume, akitaka kupiga maono ya familia, anapiga msaidizi, kwa sababu msaidizi ndio mwenye nguvu. Kwa tutoke kwenye ile kauli ya kwamba mwanamke ni dhaifu hana nguvu. Mwanamke ana nguvu, kwa sababu Mungu hawezi akaleta msaidizi ambaye hana nguvu. Unapoona msaidizi, manake ni mwenye nguvu kuliko huyu anayesaidiwa. Lakini leo hii nguvu zako asili yake ni wapi? Nguvu zako asili yake ni kwa Mungu. Yaani wewe ni msaidizi ambaye ukiona mambo yamekuelemea, kimbilia chumbani, kimbilia madhabahuni, piga magoti, mlilie Bwana. Haleluya. Mwambie Bwana, uliniumba wewe kuwa msaidizi, sikujichagua. Kwa hiyo kama mimi ni msaidizi, mambo hayaendi vizuri, ninaomba nisije nikaaibika pamoja na ninaosaidia. Pamoja na ninayesaidia familia yangu, nasaidia mume, naomba unipe nguvu. Mungu hawezi akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama msaidizi atalia, atashindwa, hapo ushindi utapatikana? Haleluya. Msaidizi akishindwa, akilia machozi, akikata tamaa, ushindi utapatikana? Unaona kwamba mwanamke wewe hutakiwi kushindwa kwenye eneo lolote. Hata ndoa ingesumbua. Niliwaambia hapa sijapataga wanaume ambao wanakuja ofisini kusema baba, ninaomba umuombee mke wangu. Hajatulia. Hawajawahi kuja. Lakini wanawake, hata kama mwanaume ana wanawake wa nje, kwa sababu yeye ni msaidizi ambaye amewekwa kuhakikisha mazingira na vitu visipotee na familia isipotee, wanatafuta wachungaji kuhitaji maombi kwa ajili ya kuombea mume ameharibika, watoto wameharibika. Kwa sababu wewe ni msaidizi, asili ya nguvu zako ili uweze kusaidia ni Mungu. Mzigo anaotembea nao mwanamke moyoni, akitembea naye mwanaume hafiki hapo mizani anakufa. Yaani vitu ambavyo vimejaa kwa mwanamke, namna mwanamke ana matarajio na matamanio, namna anapitia vita, namna alivyokuwa na machozi, ukimpa mwanaume atembee. Lakini tunapeleka wapi mizigo yetu? Tunaunganikaje na Mungu kama alituweka kuwa sisi wasaidizi? Tunapiganaje na maadui zetu? Je, baada ya kutoka kwa Mungu au tunaenda sisi kama sisi? Ndio maana leo ukiangalia wanawake wengi hawapatani. Ukiangalia wanawake wengi wamekuwa sababu ya uharibifu kwenye ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu wamemwacha Mungu aliyewapa nguvu ya kuwa wasaidizi. Nimeona wanaume wengi wakianza biashara zinasuasua.
Na nimeona wanawake wengi wakianza biashara wanafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anayemcha Mungu chochote atakachokianzisha atakitunza mpaka kikue. Sema napokea hiyo neema. Sema napokea hiyo neema ya kuunganika na nguvu za Mungu, kwa sababu mimi ni msaidizi ambaye nimewekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapa ukisikia kwa umakini sana, kilichowaangusha wanawake wengi mno ni kuiga kila kitu. Kuiga kila. Kuna vitu unatakiwa uige na kuna vitu unatakiwa uviache. Bwana asifiwe. Yaani kuna vitu unatakiwa uviige. Usiige mfumo wa familia nyingine ukauleta kwenye familia yako. Makosa. Usiige vaa ya mtu mwingine ukaileta kwenye mwili wako. Makosa. Yaani kila mtu Mungu kuna namna anataka awe. Kuiga hatukatai, lakini Biblia inasema tuyaige yaliyo mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vizuri kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Jifunze ni nini kilichowafanikisha ndipo uige. Yaani unapojifunza kwa mtu aliyefanikiwa, jifunze pia ni nini kilichomfanikisha. Unaweza kuta mwanamke mwingine ana fedha lakini ni kahaba. Unaweza kuta mwanamke mwingine ana fedha lakini familia za watu zinalia kwa sababu anachukua waume za watu. Unaweza kukuta mwanamke mwingine ana fedha lakini ameua watoto wake. Kwa hiyo unapojifunza kwa waliofanikiwa, jifunze pia ni nini kilichowafanikisha. Usiige kwa mtu pasipo kujua historia yake ya nyuma, mafanikio yake yametokana na nini. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sema Yesu nisaidie. Faida ya kuiga matendo mema inakupunguzia wewe makosa na kufupisha muda wa kujifunza, muda wa kujifunza ili uweze kufanikiwa. Lakini uige kwa watu walio wema. Kwa maana yangu ni nini? Uanze leo kuchagua aina ya watu ambao utataka kujifunza kutoka kwao, lakini usisahau nini kilichowafanya wao wafanikiwe. Kwa sababu macho yamepoteza wanawake wengi. Macho kwa kuona. Ukitoka hapa na mwanaume, mwanamke na mwanaume wakienda Mwanjelwa, atakayeangalia vitu vingi sana sio mwanamume. Atakayeangalia vitu vingi ni nani? Mwanamke. Mwanamke ataangalia kila kitu, hataangalia underskirt, hataangalia madela, hataangalia, yani hatakuwa Mwanjelwa yuko hivi. Sasa sio vibaya, ila katika ulimwengu huu unapokuwa uko hivi, hakikisha uko na Yesu ndani yako. Kwa sababu kuna vitu vingine ni vya kutamanisha ila vimebeba mauti ndani yake. Nakumbuka ushuhuda mmoja nikiwa Tabata, Dar es Salaam. Kuna binti mmoja alikuwa amesimama stendi. Yule binti alikuwa ni binti mzuri sana kwa umbo na muonekano na sura. Gari moja ilipita, gari nzuri. Ile gari ilipopita ikasimama mahali aliposimama. Alafu yule jamaa akashusha kioo kwa sababu kile kioo kilikuwa ni tinted ndani ya kuonekana. Akamwambia, wewe binti, wewe sio wa kutembea kwa miguu, unasubiri daladala, unaelekea wapi? Akasema Kariakoo. Akamwambia ingia kwenye gari twende nikupeleke. Gari ya gharama na yule jamaa na fedha. Binti akaingia kwenye gari, akampeleka mpaka Kariakoo. Akasema unakuja kufanya nini? Akasema nakuja kuangalia angalia mahitaji madogo madogo. Akatoa shilingi milioni 2 akasema angalia na vitu vya mama yako. Nunua utakachohitaji. Ukishanunua ninaomba nitakusubiri nikurudishe tena pale ili uende nyumbani. Amepewa milioni 2, hakujua kwenye ile milioni 2 kuna nini. Ndio maana mwanamke anaweza akaona vitu na akafuata, ila anapofuata vitu vile vitu vinamhitaji yeye. Shetani anamtaka yeye kupitia vitu. Kwa hiyo alipoingia kwenye lile gari, akaenda Kariakoo akanunua vitu, TV na vitu vingi. Aliporudi nyumbani akamwambia mama, nikiwa stendi nimekutana na mzee mmoja amenipa milioni 2. Sasa unafahamu Wazalamu? Akasema huyo ndio mwanaume. Namba zake za simu umechukua? Akasema amenipa business card. Akamwambia okay, hamna shida. Wameenda, yeye ndiye akaanza kumtafuta yule mzee. Unaendeleaje? Mzee anasema safi, niko safi. Oh, lini tena utapita kututembelea? Akasema niko busy lakini nitakuja. Siku nyingine akamchukua tena akampeleka kwenye shopping tena. Akarudi naye tena akamwacha pale pale. Yule mwanamke sasa, kwa sababu ya tamaa ya macho. Wanawake muwe makini. Macho yako yamwangalie Kristo kuliko kuangalia vitu. Kwa sababu ya tamaa, yule mwanaume alimwambia bwana, sasa naomba ukapafahamu ninapoishi. Utakataa? Kama kuna milioni 5 imeshateketea, utakataa? Kwa alitoka alienda anapoishi.
Mwanaume anasema anaingia kwenye ile nyumba moja la kifahari mno, wanaonekana walinzi tu pale, mle ndani hakuna mtu mwingine yoyote. Wakaingia ndani, kuna gari zinashusha mizigo hapo, wakaingia ndani, wakaingia. Walipofika chumbani, mwanaume alipofika ndani akaingia chumbani, akamwacha yule mwanamke sebuleni. Alipoingia chumbani, akaenda akavaa nguo zake za kulalia. Wenzetu wenye hela wana nguo mpaka za kulalia. Akarudi amevaa nguo ya kulalia, akamwambia binti, jisikie huko huru. Akampa vinywaji pale akanywa. Alafu akamwambia sasa, akachomoa bastola. Akamwambia naomba sasa utoe sidiria yako, matiti yako ya wazi. Binti anasema akahisi kama anamhitaji kimwili, akatoa. Alipotoa, yule mwanaume alichukua kobe. Ile kobe akamfunga yule mwanamke, akaiweka kwenye ziwa la kushoto. Kobe ilinyonya ziwa mpaka liliisha. Akaweka na ziwa la pili, ikanyonya mpaka ziwa likaisha. Kumbe yule kobe ni jini. Sasa angalia, kupitia milioni 3, 4, 5 amepatikana, ameenda kufa. Kwa yule kobe alipomaliza kumnyonya, alimchukua yule binti akaja kumtupa pale pale usiku ambapo waga anampa lift. Ndio ndugu zake wanamuona, kumwangalia hana maziwa. Kumbe fedha zake zinapatikana kwa kupata damu kwenye maziwa ya wanawake. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Okay? Methali 31 mstari wa 30. Tusome hapo tuone. Methali 31, Jesus. Ule mstari wa 30. Biblia inasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Narudia tena. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa hata ungekuwa ni mwanamke ambaye una sura nzuri, hata ungekuwa mwanamke ambaye una umbo zuri, ni ubatili. Mwanamke anayesifiwa kibiblia ni yule anayemcha Bwana. Kwa nini anasifiwa? Kwa sababu mwanamke anayemcha Bwana lazima awe na mambo endelevu, lazima matokeo mazuri yaonekane kutoka kwake. Kwa hiyo sisi ambao tumekimbilia kanisani, wanawake ambao mmepokea neema ya wokovu, mko kanisani, mnamcha Bwana, mambo mazuri ni sehemu yenu, wala shetani asiwadanganye. Kwa sababu mnamcha Bwana, mtasifiwa kwenye familia zenu, mtasifiwa kwenye jamii, mtasifiwa maeneo yote. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mwanamke anayemcha Bwana ndiye atakaye sifiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanataka kusifiwa hapa kwa sababu wanamcha Bwana? Ukipita waseme ai, hata watoto waseme bora mama yetu aliokoka. Mama yetu bora anampenda Mungu. Tumekuwa vizuri, hatujao watu watukutu kwenye mitaa. Kwa nini? Kwa sababu mama anayemcha Bwana huyu atasifiwa na watoto, atasifiwa na mume, atasifiwa na wazazi, hata wazazi wenyewe wakiwa na watoto wanaomcha Mungu. Wanawake hasa hasa, wanawake wanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anaweza kapotea akarudi, mwanamke akipotea akirudi ni neema. Sasa ninyi kwa sababu hamjapotea, watoto wenu wasipotee. Narudia tena, kwa sababu ninyi hamjapotea, mmemkimbilia Bwana, na watoto wenu wasipotee. Sifa ambazo ninyi mtaenda kuzipata mwaka huu 2025, na watoto wenu watembee kwenye njia hizo hizo, na wao pia wakasifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanawake wengine sasa hivi wako kilabuni, wanawake wengine wako baa, wengine wako kwenye magesti, wanafanya uzinifu na uchafu, wewe upo kanisani. Lazima Mungu akakutofautishe. Lazima Mungu akakutofautishe. Na upokee kutofautishwa kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kutofautishwa. Niwe mwanamke ninayesifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma neno la Mungu, kuwa karibu na Kristo, unajiongezea sifa. Haleluya. Kuwa mtu wa maombi, unajiongezea sifa. Yaani na mimi naomba Mungu awasaidie ninyi ambao mko kwenye ndoa, hata ninyi ambao hamna ndoa. Wenyewe mko kwenye ndoa, msitafute limbwata. Limbwata hii hapa. Limbwata hii hapa. Hii ni zaidi ya limbwata kwanza, tusifananishe na limbwata. Hii ni kibali kwa mwanamke. Mume wako atakapokuona muda mwingi umekaa na neno, hata atakapokuletea matatizo, neno litakustiri, neno litakuhifadhi. Kwa hiyo unapomjua sana Mungu, mwanamke, Sifa yako inaongezeka. Mwanamke unapomjua sana Mungu, heshima yako inaongezeka. Mwanamke unapomjua sana Mungu, unakuwa salama kwenye mazingira yote. Hakuna mtu atakaye kudanganya. Kwa nini? Kwa sababu ukimjua Mungu, na Mungu anatafuta sana wanawake, kwa sababu wanawake wamebeba kitu ambacho, sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Okay? Tuangalie Biblia inasema mwanamke ni kitu chema. Mwanamke ana sifa mbili anayemcha Mungu. Cha kwanza ni kitu chema, cha pili ni kibali. Ni nini? Ni kibali. Tukiangalia hiyo Mithali 18:22. Mithali 18 ule mstari wa 22. Natamani tumalize alafu tuingie kuomba. 8:22. Neno la Bwana linasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Bado Mungu anaitafuta nafasi ya kumfanya mwanamke ajitambue kuwa yeye ni wa thamani. Apataye mke apata kitu kilicho chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Na kuna mahali maandiko yanasema katika Petro wa kwanza, enyi wanaume ishini na wake zenu kwa akili, msiwachokoze wala kuwahuzunisha, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Unajua kwamba Mungu amekupa thamani. Haleluya. Yaani mwanaume anaweza kaomba maombi hata angefunga siku 3 4, kama hajakaa vizuri na mwanamke amepoteza kibali, hawezi akafanikiwa. Kwa wanawake wa TCC mjitambue. Yaani unapotembea ujue mimi ni kitu chema, lakini mimi ni kibali. Kibali kinamfanya mtu afanikiwe. Kibali kinamfanya mtu avuke. Ukijitambua hutasubiri watu wakutambue. Anza we kwanza kujitambua kwamba wewe ni kitu kilicho chema. Kwenye biashara ni kitu kilicho, ukiwa nyumbani ni kitu kilicho. Haleluya. Mnakata tamaa na maisha kwa sababu fedha hazipo, lakini ninyi ni fedha tosha. Haleluya. Ninyi ni furaha tosha. Yaani kama Mungu anasema wewe ni kitu chema, maana yake amekupa thamani ya juu kuliko vitu vya ulimwengu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Nipate kujitambua. Nipate kujitambua ya kwamba mimi ni kitu chema. Ya kwamba mimi ni kitu chema. Okay. Hebu tuangalie iko miguuni Yesu. Luka 10 mstari wa 38 mpaka ule wa 42. Anasema hivi, hapa Yesu aliwatembelea Martha na Mariamu. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Mariamu aliketi miguuni pa Yesu akisikiliza maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea Yesu akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Angalia mstari wa 41. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Wakati Martha anahangaika na mambo mengi, Mariamu alipata ufunuo wa kukaa miguuni pa Yesu, akawa anasikiliza neno. Mariamu anamfuata Kristo, anamwambia, mbona mimi nahangaika peke yangu? Mbona kama imekuwaje? Yesu anasema, ni heri huyu aliyekaa miguuni pangu anasikiliza neno, kwa sababu huyu anafanikiwa kuliko wewe ambao unajishughulisha. Kwa ninyi ambapo mnajishughulisha kwenye shughuli zenu, kwa Kristo mjishughulishe zaidi. Haleluya. Kwa Mungu mjishughulishe, masikio yako yasikie sana neno la nani? La Mungu. Na Biblia inasema mtu huyu hataondolewa, manake hata kama vita itakuja haitakutoa kwenye ulimwengu. Kumbe mwanamke usalama wake umekaa kwenye madhabahu. Leo tunasema madhabahu ni miguuni pa Yesu. Mtu ambaye anasikiliza sana neno la Mungu, mwanamke ambaye anashika neno, anatembea na neno, hawezi akafanana na mwanamke anayefanya biashara, hata angekuwa bilionea. Hatukatai, fanyeni biashara, lakini mpeni Mungu muda kuliko biashara zenu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa utulivu huu ni kama kuna kitu kinaingia eti. Kuna kitu unapata eh? Tembea nayo ni nini? Kibali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo ing'ang'anie madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ing'ang'anie madhabahu. Soma sana neno la Mungu. Hata huu mwaka 2025 unaweza kuwa mwaka wako wa kufanya mambo makubwa sana. Soma neno la Mungu, mtafute Mungu. Ukiwa na jambo linakusumbua, mlilie Mungu. Piga magoti kwa Mungu. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Ana. Alimlilia Mungu sana akiwa hapati mtoto. Mpaka akaja akampata mtoto anaitwa nani? Samuel. Kwa ukiona mambo hayaendi, usitafute mashosti, usitafute marafiki. Na kama kuna watu wanaeneza habari ni wanawake. Kwa unapomwambia mtu mmoja, mwanamke mmoja jambo lako ambalo hakutakiwa kujua, umejivua nguo. Haleluya. Lakini ilikuwa ni heri kwenu. Hili kanisa halifungwi hapa, hata likifungwa funguo zipo. Ingia madhabahuni, njoo hapa, mlilie Mungu. Hauwezi ukachukua siku nyingi, utatoka na majibu yako. Hata jambo lingekuwa kubwa kiasi gani, wewe mlilie Mungu, mwambie Mungu, naomba uyaone machozi yangu. Hichi kitu sina kumwambia, nakwambia wewe, Mungu lazima akakujibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika Yeremia, tupate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Na hapa ilikuwa inatafutwa wanawake wanaojua kuomboleza ili na wanaume pia walainike katika maombi. Yaani mwanamke, ungejua Yesu anavyokusikia kwa ukaribu, usingetafuta msaada kwa wanadamu. Kila tatizo ungemtafuta Kristo. Na hakuna jambo gumu ambalo linaweza likazuia maombi ya mwanamke, machozi ya mwanamke yasilete matokeo. Halipo. Yaani unapokuwa muombaji, unapokuwa mtu unayemtafuta Mungu, unapokuwa mtu unayesogelea madhabahu, utapata heshima nyumbani kwako, utapata heshima kwenye jamii, utapata heshima kwenye kila eneo. Hebu punguza marafiki, alafu mfanye Yesu kuwa rafiki yako. Haleluya. Punguza tu marafiki, punguza kampani, alafu mfanye Yesu kuwa rafiki yako. Wewe utaonekana kama ni mjinga, watu hawatakuelewa. Lakini nataka nikwambie hivi, mwanamke anayemcha Mungu ndiye atakayesifiwa. Sifa yako itabadilika. Hata kama ulikuwa na sifa mbaya, unakapoanza kumsogelea Mungu na kumcha vizuri, sifa yako inafanyaje? Inabadilika. Na hakuna mtu asiyetaka sifa njema hapa eti. Kila mmoja anataka awe na sifa. Kila mtu anataka aonekane amefanya. Kila mtu anataka aonekane kwenye jamii ni mtu mzuri. Sasa Biblia inasema mwanamke anayemcha Bwana ndiye atakaye sifiwa. Yesu aliwaambia wale wanawake wakati anaelekea msalaba, msinililie mimi, jililieni ninyi pamoja na watoto wenu. Kwa nini? Kwa sababu dhamana ya mtoto kupotea au kuwa mahali salama imebebwa na mwanamke. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasikia nguvu ya maombi sana ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize na hili andiko. Natamani kuwamaliza kwa muda sahihi kabisa. Ujitambue kuwa wewe ni mlinzi. Mlinzi hatakiwi kulala, eti? Ujitambue kuwa wewe ni nani? Ni mlinzi. Yeremia 31:22. Wewe ujitambue kuwa ni mlinzi, itakusaidia. Yeremia 31 ule mstari wa 22. Neno la Bwana linasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mumewe. Mwanamke atamlinda. Sasa mimi nakuuliza swali, wewe na mwanaume nani ana nguvu? Hamjaelewa. Biblia inasema mwanamke atamlinda. Sasa wewe na mwanaume nani ana nguvu? Ana nguvu mwanaume? Sijaeleweka eh? Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mumewe. Wewe na mume nani ana nguvu? Wewe ndio una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kati ya wewe na mwanaume nani anayeliagaliaga sana? Unaona ulimwengu wa roho. Sasa hapa siko ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili mwanaume anaweza kuwa anainua vyuma akawa na nguvu. Hapa ninazungumzia mambo ya kiroho, mwanamke ana nguvu kuliko mwanaume. Kwa hiyo ukijitambua ulimwengu wa roho kuwa wewe una nguvu kuliko mwanaume, Endelea kulinda familia iwe salama. Mwanaume hata kama angebadilika, wewe hutakiwi kulia. Mlinzi hatakiwi kulia anapoona vita inakuja. Mlinzi anatakiwa ashinde, ndio sifa ya mlinzi. Na hili jambo ameliumba Mungu. Biblia inasema ni jambo jipya. Maanake kwenye Biblia halikuwepo, Mungu amelileta baada ya kuona mwanamke ulimwengu wa roho thamani alionayo. Mwanamke atamlinda mume. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia hivi, niko ulimwengu wa roho, kimaombi wewe ni mlinzi. Mwanamke yeyote anayepiga magoti anaombea mume wake, hata angekuwa anajifanya nunda kiasi gani, mpe wiki moja mbili. Mpe wiki moja mbili. Kuna mwanaume mmoja alinunua gari Tukuyu hapo. Akaanza utukutu lile gari, anakatia majani ya ng'ombe, anapaki baa, anafanya mambo machafu. Mwanamke akasema, Mungu, sikuomba gari kwa ajili ya uasherati, niliomba gari kwa ajili ya mafanikio. Sasa hilo gari naliteketeza kwa sababu niliomba, lilikuja, nina uwezo wa kuliondoa. Alipoendelea kuomba, yule mwanaume anasema akirudi kutoka baa, lile gari lilianguka, liliharibika vibaya, mwanaume alitoka hajaumia. Anaporudi kuleta ripoti nyumbani kwamba nimepata ajali, gari halitamaniki, mwanamke alirudi chumbani akapiga magoti akasema, mimi nilikuwa namtaka mume, silitaki gari. Kuna vitu wewe huvitaki kwenye familia yako, unataka watoto wako. Lazima ujifunze kupiga magoti. Wewe ni mlinzi. Angalia ni wapi adui amepata mlango, wapi adui amepata nafasi. Piga magoti wiki moja nyingi, mimi nakwambia siku tatu utaona mabadiliko. Watoto wako wanavuta bangi, watoto wako hawapendi shule, watoto hawaeleweki. Anayelaumiwa hapo sio watoto, atalaumiwa mlinzi. Uliacha mlango wazi. Mume haeleweki, atakayelaumiwa sio mume, mlinzi. Shetani amepataje nafasi? Kwa Mungu anapomuona mwanamke kwenye nyumba, anauona ulinzi. Ila ulimwengu wa mwili anasema ni dhaifu, lakini ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho mwanamke ni mlinzi, ni hodari, ni shupavu. Haleluya. Mimi najiuliza, kama unaweza ukapushi mtoto mpaka akatokea, unashindwaje kuyapushi matatizo nyumbani kwako mpaka yakatoka? Si wote hapa nyumbani nilisema nataka waliozaazaa, wanawake ambao wana watoto. Unapokuwa hospitali unapushi mtoto mpaka anatokea. Vipi shetani pale akiwa anazuia? Si mnanena hata kwa lugha? Mpaka mtoto afanyaje? Atokee. Sasa matatizo yanapoingia nyumbani kwako, unashindwa vipi kuyapushi matatizo mpaka yaondoke? Hata shetani angeinuka yeye mwenyewe. Nina uchungu ndani, sitaki kuona uharibifu nyumbani, nataka kuona matendo mema.
Amen, amen.
Kwa mwanamke akilia ni udhaifu, Mungu anamshangaa. Punguza kulia, boresha ulinzi. Haleluya. Mwanamke kulia ni udhaifu. Na angalia wanaolia ni wale ambao hawajafanya maombi. Lakini nataka nikwambie hivi, ukijua siri, yani Mungu yupo karibu sana na mwanamke kuliko mwanaume. Mwanamke akiomba Mungu anamsikia kwa uharaka kuliko mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu kama kuna mtu ambaye Mungu amemwamini duniani, mwanamke na mwanaume, Mungu amemwamini mwanamke. Ndio maana anaweka mtoto tumboni. Ukiangalia hata wakati anazaliwa Samsoni, Mungu hakuongea na baba yake Samsoni, aliongea na mama Samsoni kwamba mtoto huyu utamlea hivi, utamlea hivi, utamlea hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Kwa hiyo wewe ndio mwenye maelekezo mengi juu ya familia yako kuliko mume wako. Inawezekana hata ukiwa na mimba Mungu alianza kukusemesha aina ya mtoto. Labda ngoja nikwambie utaelewa. Nakumbuka mimi nikiwa mdogo, mimi mwenyewe, mama yangu mimi alikuwa watu wakimchukua mikononi mwake, anasema mbebeni vizuri jamani, huyo ni mchungaji. Huo ushuhuda niliupata na mke wangu tukiwa sokoni. Mama mmoja anauza vitunguu, anasema mama yako angekuwepo, tulikuwa tukikubeba tukikurusha hata, jamani huyo ni mchungaji. Ungeona maneno yake yametimia. Lakini baba alikuwa hajui mimi ni nani. Wewe unajua watoto wako ni akina nani. Unamruhusu vipi shetani aingie? Unakimbiaje familia yako kwa sababu ya mwanaume anakunywa pombe? Unakimbiaje familia? Kwa sababu Mungu anaanza kusema na mwanamke. Mtoto akiwa tumboni anacheza kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Mungu anaanza kukupa taarifa za mtoto, sio mwanaume. Maana mwanaume anapofurahia mtoto kutokea kuonekana, mwanamke alishapata habari zote za mtoto. Sasa hebu jicheke mwenyewe. Haleluya. Ndio maana mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye, kwa sababu Mungu anaona alikupa taarifa. Wewe ni mlinzi. Ng'ang'ania. Kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa ukielewe.
Inawezekana ukawa mwanamke ambaye huna hela, lakini Mungu akawa amelibariki tumbo lako kuliko fedha. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wengi ambao wanalia, kawaangalie, ni wavivu wa kuomba. Ni wavivu wa kuomba. Mwanamke yoyote muombaji, kama angalie. Akiomba, kamuulize unaonaga majibu au huoni majibu? Atakwambia nayapata majibu. Hata nyinyi mabinti ambao, kwanza mimi nachukia sana wanaume ambao wanafukuza wake zao. Yaani wangejua wasingewafukuza wanawake. Unajua kuna wakati wanawake wanapitia vita kwa sababu ya wanaume wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Atamfukuza akijua amemkomoa. Na Mungu, Biblia iko wazi. Kama watu hawa hawakufunga harusi, alafu Mungu anasema hivi hawajafungwa. Unaweza kuona Mungu akakuletea mwanaume ambaye atakuwa ni sahihi kabisa kwenye maisha yako. Mwanamke afukuzwi, unamfukuzaje mlinzi wewe mwanaume? Yaani leo tuseme hivi, huyu mlinzi anaendelea kusaidia nyumba iwe salama, utamfukuza? Uharibifu ukitokea, si utamwambia bwana uongeze umakini? Bwana Yesu asifiwe. Utamfukuza. Kwa wanawake, hebu mjithamini. Ninyi ni walinzi ulimwengu wa roho. Natamani kuona kwenye kanisa wanainuka wanawake ambao ni walinzi mpaka kanisani, ambao mkisema fire hapa mapepo yanatimka, mashetani wanajua kuna wanawake chemchemu wamechafuka leo, hapapitiki. Haleluya. Bora kwenye uchumi, niwe mlinzi bora kwenye kila eneo. Kama mwanamke anaweza kujiamini mpaka akapasuliwa tumbo ili mtoto atoke, kwa ujue mwanamke haogopi hatari anapotaka vitu vitokee. Mpaka anapasuliwa tumbo nusu kaputi kufa. Siku moja nilienda hospitali nikaona wanawake ambao wamefanyiwa operation, jinsi ambavyo wanatetemeka, lakini akimuona mtoto hivi anafurahi, anasema asante Mungu. Sasa ndio tunataka ulimwengu wa roho, wanawake ambao wana hasira na shetani, wanapoziona baraka ndio wanafurahi. Yaani unakuwa na uchungu kiasi kwamba hautamuelewa shetani mpaka Mungu aingilie kati atuletee ushindi. Haleluya. Wanawake mmefanya vitu vikubwa alafu mmeshindwa kwenye vitu vidogo. Ni kama vile unasema mtu amekula ng'ombe ameshindwa kumalizia. Ndio wanawake wengi wako hivyo. Isiwe kweli. Ule uchungu wa kupushi mtoto aonekane. Hebu wewe uchungu wa kupush mabadiliko nyumbani kwako yaonekane. Uwe na hasira ulimwengu wa roho kwamba haiwezekani, imetosha. Okay? Wengi mko hapa. Ukilala unaota ndoto unafanya huduma kubwa. Wangapi? Inua mikono. Wengi, karibia wote. Yaani unaona kabisa unafanya huduma kubwa, watu wanafunguliwa, unaona matokeo makubwa ya kimungu. Lakini ukija mwilini adui anakuambia wewe huwezi, amekudanganya. Sasa mimi nakuombea ulivyo rohoni ndivyo ukawe mwilini. Ndivyo ukawe mwilini. Maanake wewe ni mlinzi. Mimi mke wangu anasema naota ndoto mpaka naona uwanja wa mpira umejaa wanawake wote wananisikiliza. Sasa hiyo inatakiwa itokee mwilini, maanake ndani yake kuna kitu cha kukusanya watu. Hata wewe ndani yako unaweza kuota ni mfanya biashara, unaweza kuota ni mtu uliyefanikiwa. Shetani ukiamka anakudanganya. Na shetani amewapotezea muda kwenye masizoni. Masizoni. Yaani mwanamke akinunua TV ya inchi 22 ameshajiloga yeye mwenyewe, hakuna mganga aliyemloga. Punguza mambo yanayokuharibia muda na Mungu. Anza kukaa na Mungu mwaka 2025. Alafu usiseme, kuna wanawake anasema mimi siwezi kuomba mchungaji, kila nikitaka kuomba naona nashindwa. Ngoja niwaambie, hakuna mtu anayeweza kuomba. Yoyote aliyechukua uthubutu wa kuomba, Roho Mtakatifu alimsaidia na kumuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani asiwawekele kauli kama mimi sijui kuomba. Angalia leo kuna mtu mmoja aliniuliza swali la kijinga, akasema mchungaji, kwa nini wanawake ndio wanadondoka sana kanisani? Kila kitu ambacho hakina maana. Mlevi hata akija hapa wa kiume adondoki. Utaomba tu. Lakini wanawake wanadondoka kwa sababu ni wepesi, wapo karibu na Mungu, wanapokea haraka nguvu kutoka kwa Mungu. Lakini kinachowashinda wengi, wanashindwa kuzitunza zile nguvu. Mungu akawainue. Mungu awainue. Mungu awainue. Kama umeolewa, mume wako aseme asante mama mkwe, akaongeze mali. Mungu akawainue. Ninyi ni walinzi, mna nguvu ulimwengu wa roho kuliko. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi ni mlinzi. Nina nguvu ulimwengu wa roho kuliko kiumbe chochote. Haleluya. Wangapi wamejitambua sasa?
Wangapi wamejitambua? Niseme tu wazi. Maanisha lazima matokeo yatokee. Takuonyesha wanawake wenye imani kwenye Biblia kesho ambao waliomba alafu matokeo yakatokea. Lazima ujengewe ujasiri ndani. Mlinzi akilia, Mungu hawi afurahii. Mungu anamwona huyu ni mzembe. Ukilia basi machozi yako mlilie Kristo. Alafu mwambie Mungu niongeze nguvu kwenye ulinzi hapa, naona kama shetani anataka. Hebu naomba niongeze nguvu. Mungu atakuongeza nguvu na familia yako itakuwa salama. Haleluya. Sema power. Sema fire. Sema mimi ni kitu chema. Sema mimi ni kitu chema. Sema mimi ni mlinzi. Mungu wangu awabariki. Pigie Yesu makofi. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Ninakushukuru. Wewe ni Mungu, ni baba yangu. Leo ni siku ya kwanza nimejitambua ya kwamba mimi ni mlinzi, ni kitu chema, ni kibali. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nasogea mbele zako, nasogea mbele zako. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza ambazo zilivamia familia yangu kwa sababu ya mimi kuto kujitambua, kuto kujitambua ya kwamba ni mlinzi, ya kwamba ni mlinzi. Leo majira haya nimejitambua, nimejitambua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ewe shetani, leo ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, nyumbani kwangu, nyumbani kwangu, kwenye familia yangu, chochote kilichovamia, kilichovamia kwa sababu ya uzembe, iwe ni mauti, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninavamia, ninavamia, ninavamia nyumbani kwangu majira haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uharibifu, kila uharibifu, wachawi wanaoniendea kwa waganga, maajenti wanaoniendea kwa waganga, mimi ni mlinzi. Leo ninaimarishwa na nguvu ya jina la Yesu. Ninavamia nyumbani ninapoishi, matatizo yaliyojiingiza kwa siri ninayatoa kwa jina la Yesu. Aingia kutoa matatizo, toa kila kilichovamia katika jina la Yesu Kristo. Wa Nazareti aliye hai, vamia, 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 mwaga damu ya Yesu. Iwe ni mauti, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, iwe ni mikosi, iwe ni uchawi, ondoa, ondoa, ondoa. Mahali unapolala, endelea kuomba. Naona nguvu za Mungu, naona nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Wa Nazareti aliye hai, waliotaka kuua watoto wako wanakamatwa. Wewe ni mlinzi, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, endelea kuomba, pokea nguvu, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wa Nazareti aliye hai, naona urejesho wa nguvu kwa mwanamke, urejesho wa nguvu, urejesho wa nguvu, urejesho wa ulinzi kwa jina la Yesu. Wewe bibi yako mchawi, familia yako apigwe, apigwe, ongeza nguvu, ongeza nguvu katika jina la Yesu. Hiyo mizimu ya ukoo, wewe ni mlinzi, hakuna uharibifu utakaotokea. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe kwa damu ya Yesu Kristo. Kila uharibifu, wewe anayekujia kwenye ndoto au wachawi, ulinzi umepungua, pokea hiyo neema. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Vamia chumba chako unacholala, vamia familia yako, vamia, komboa, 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 komboa katika jina la Yesu Kristo. Wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, nyang'anya watoto wako mikononi mwa wachawi, nyang'anya watoto wako, nyang'anya watoto wako, nyang'anya uhai wa ndoa yako, wa familia yako. Moto umeshuka, naona moto umeshuka, naona moto umeshuka, naona moto umeshuka. Rapakata, mshike huyo, mshike huyo. Shabababababa, bababababa, bababababa. Naona moto, naona moto, naona moto. Usijizuie, usijizuie, usijizuie kwa jina la Kristo. Naona watoto wanakombolewa, wanakombolewa. Usijizuie kwa jina la Kristo. Pokea moto, pokea moto. Rakatakata. Mwanamke anayefunguliwa na mtoto wake, anafunguliwa na mtoto, anafunguliwa na mtoto, anafunguliwa na mtoto, anafunguliwa na huyo mtoto. Ana kusudi ndani la Mungu, ana kusudi la Mungu. Wanataka afe, wanataka afe. Walishindwa mwaka jana, wanamuwinda mwaka huu. Oh rama satapa, oh rama satapa. Shetani hataki uombe, shetani hataki uombe. Pokea moto, pokea moto, pokea moto. Mtoto hautazika, hautazika mtoto, hautazika mtoto, hautazika mtoto. Rapa pa pa pa, rapa pa. Waliologa hiyo familia, waliologa hiyo familia, ninawaamuru kwa damu ya Yesu. Naona madhabahu ya giza inashindana, inashindana. Oh rama sata, oh rama sata. Hiyo miungu leo inapigwa.
Yuko shuleni, yuko shuleni, yuko shuleni. Hiyo neema ishuke, hiyo neema ishuke. Huyo mtoto, huyo mtoto, huyo mtoto, huyo mtoto aliye shuleni anatakiwa afe. Oh, rama sata pa, oh, brakatakata. Nashusha moto, nashusha moto kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Sabati ni hai. Hilo tumbo linalokaza, hilo tumbo linalokaza. Oh, brakatapa, oh, rama sata pa. Huyo mtoto, huyo mtoto, huyo mtoto, huyo mtoto anafunguliwa huyo, anafunguliwa huyo, anafunguliwa huyo. Mshike huyo, mshike huyo, mshike huyo, anafunguliwa huyo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Sabati ni hai. Mashetani hamtazuia. Kwa hiyo hospitali, mshauri yote aliyenitembelea, aliyenitembelea nikiwa nimejifungua, zawadi yoyote niliyoipokea nikiwa nimejifungua inaharibiwa, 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 inaharibiwa. Mshike vizuri, inaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Sabati ni hai. Inaharibiwa hiyo zawadi, inaharibiwa, inaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Sabati ni hai. Kuna mwanamke utapigwa shoti kwenye tumbo, utapigwa shoti kwenye tumbo, utapigwa shoti kwenye tumbo. Ulitakiwa kufa wakati unajifungua, ulitakiwa kufa. Huyo hapo msaidie. Ulitakiwa kufa wakati unajifungua. Rama sakata papa ebrakata rama seria ipa papa papa. Pokea moto kwa Yesu Kristo, pokea moto kwa Yesu Kristo. Shika tumbo lako, shika tumbo lako. Kuna mwanamke alitakiwa kufa wakati anajifungua. Naona majira ya usiku kuelekea asubuhi, ni kama saa 10, saa 11, kama saa 9, saa 10, saa 11, kuna agano lilifanyika ili watu waje waangalie maiti, lakini Bwana alikuvusha. Ile damu bado wanaililia, ile damu bado wanaililia. Natuma moto Igawilo, mkoani, Sijabaji, Meta, rufaa, hospitali zote, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Sabati ni hai. Hiyo roho inayoharibu watoto wako, inayoharibu watoto wako, inayoharibu watoto wako, kamatwa, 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 msaidie leo, kamatwa, kamatwa, pa, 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 kamatwa, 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 kamatwa kwa jina la Yesu Kristo, kamatwa, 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 mshike mikono, kamatwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Sabati ni hai. Huo mshono, mahali pa mshono, mahali pa mshono, ninatuma moto. Ewe joka wa kuzimu uliyekamata hilo tumbo, uliyefanya agano, uliyefanya agano kwa jina la Yesu, Bwana Sabati aliye hai, ninakuamuru. Anaumbika tumboni. Na nasikia ndani hata kuwa mtoto wa kawaida, hata kuwa mtoto wa kawaida. Naona mtoto anaumbika. Huyo mshike, msaidie, sio mtu mmoja, funika macho. Naona mtoto anaumbika tumboni, naona dalili ya mtoto kuumbika, naona dalili ya mimba, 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 paramasata papa. Mtoto anaumbika tumboni, lakini mtoto sio wa kawaida. Huyu mtoto sio wa kawaida, huyu mtoto sio wa kawaida, huyu mtoto sio wa kawaida. Amezuiliwa muda mrefu sana, sio mtoto wa kawaida. Nasikia ndani kwamba kuna tumbo linafunguliwa katika jina la Yesu. Mtoto anaumbika tumboni katika damu ya Yesu Kristo. Shetani uliyekamata ile tumbo kwa muda mrefu, uliyekamata ile tumbo kwa muda mrefu, achia, achia. Roho Mtakatifu fanya kazi, gusa ile tumbo, gusa ile tumbo. Naona uhitaji, naona mtoto anaumbika katika jina la Yesu Kristo. Bwana Sabati ni hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna kitu kinaumbika, nasikia kila kitu kinaumbika. Utaona tumbo lako huyo msaidie. Kuna kitu kama kinaingia, kuna kitu kama kinaingia tumboni, kuna kitu kama kinaingia tumboni, kuna kitu kama kinaingia. Vuta pumzi yako, vuta pumzi, vuta pumzi, vuta pumzi. Kuna kitu kama kinaingia, kuna kitu kama kinaingia tumboni, kuna kitu kama kinaingia tumboni. Nasikia mtoto anaumbika, nasikia mtoto anaumbika, nasikia mtoto anaumbika. Mbingu zinaachilia, mbingu zina vuta pumzi kwa Yesu Kristo. Mtoto anayeumbika tumboni, mtoto anayeumbika tumboni, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho za uharibifu wa mimba, roho za uharibifu katika jina la Yesu Kristo, hamtaharibu hilo tumbo tena. Nalimwagia damu ya Yesu, nalimwagia damu ya Yesu, nalimwagia damu ya Yesu. Naiona nguvu, naiona nguvu, naiona nguvu, naiona nguvu, na hiyo nguvu ikuvamie, hiyo nguvu ikuvae sasa, hiyo nguvu ikuvae, hiyo nguvu ikuvae, hiyo nguvu ikuvae. Mbingu ziko wazi, hiyo nguvu ikuvae katika jina la Yesu Kristo. Bwana Sabati ni hai, hiyo nguvu ikuvae katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wa Israeli, ee Mungu wa Israeli, msaidie mwanamke, msaidie mwanamke, msaidie mwanamke. Ni kwa utukufu wa jina lako, ni kwa utukufu wa jina lako. Hata isahau kitu kinaingia tumboni, nasikia kitu kinaingia tumboni. Mungu sio mwongo, Mungu sio mwongo, Mungu sio mwongo, Mungu sio mwongo, Mungu sio mwongo. Hilo tumbo lililobarikiwa, Mungu sio mwongo. Nakata hicho kifungo, Mungu sio mwongo. Navunja hiyo milango ya giza, Mungu sio mwongo, katika jina la Yesu. Bwana Sabati ni hai. Asante Roho Bwana, asante Roho Bwana, asante Roho Bwana, asante Roho Bwana. Nasikia kitu, nasikia kitu ndani ya tumbo. Mimi mwenyewe hapa nasikia kitu kinacheza ndani. Mimi mwenyewe nasikia kitu kinacheza ndani. Naambiwa kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu anapokea, kuna mtu anapokea, kuna mtu anapokea, kuna mtu anapokea, kuna mtu anapokea. Hilo tumbo hamtafunga, hilo tumbo hamtafunga. Achia, achia, achia tumbo lake, achia tumbo.
La Bwana. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Chochote kinachokuzuia Yesu anadili nacho, Yesu anakishughulikia katika jina la Yesu Kristo. Imetosha, imetosha, imetosha kuonewa, imetosha kuonewa, imetosha kuonewa, imetosha kuonewa. Hawatakuonea tena, mashetani hawatakuonea. Pokea muujiza katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu isiyo na mipaka, isiyo na mipaka. Naliona tumbo linajaa, naliona tumbo linajaa. Asante Roho Bwana, wewe sio mwongo Yesu, wewe ni mkweli, wewe sio mwongo, wewe sio mwongo, wewe sio mwongo, wewe sio mwanadamu. Hata asante Yesu, wewe sio mwongo, wewe sio mwongo, wewe sio mwongo, wewe sio mwanadamu, hata useme mwongo, wewe sio mwanadamu. Pokea huyo mtoto kwa jina la Yesu Kristo, pokea huyo mtoto, iwe ni mtu uko hapa, iwe ni kwenye mitandao, pokea huyo mtoto kwa damu ya Yesu Kristo. Yeyote anayeshiriki neema hii, yeyote anayeshiriki neema hii, na iwe kwake kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote kwa damu ya Yesu Kristo, wewe Nazareti aliye hai, lazima madhabahu isababishe matokeo kwenye maisha yako. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Wow! Hey! Shika pa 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 pa. Ora da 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 da. Pera masata katikati. Ora ba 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 ba. Pere do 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 do. Rata kata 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 kata. Riko ko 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 ko. Para masata kata kata kata. Sendere bo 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 bo. Ora ba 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 ba. Kwa sababu umeshiriki neema hii, mkono wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu. Kila anayesababisha aibu kwa mwanamke, hii neema inaenda kukuletea heshima katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mchawi, iwe ni upande wa uzazi mwenzako au upande wowote ambaye amekutesa kwa muda mrefu. Huu mwezi wa kwanza ni mwezi wa limbuko, ni mwezi wa kufunguliwa, ni mwezi wa neema kwa jina la Yesu Kristo. Matokeo